TV. Bwana, mko vizuri? Mbona kama vibe limepungua, mlikuwa na vibe ujue? Msogea kwa hapa kwanza. Kweli wewe naona uko vizuri bwana.
Ndio.
Habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Leusi Justin Malala. Nimetokea Kiliamatundu, nimekuja kuangalia timu yangu. Matola ametuuza, ameuza timu. Hii timu ya leo itakuwa tushinde.
Akauza timu vipi? Mshinde vipi?
Ameionea Tanzania Prisons isishuke daraja. Leo ilikuwa inashuka daraja. Ametuuza, tumechoma nauli zetu kutoka Kiliamatundu kuja kuangalia mpira.
Taratibu kwanza. Mpira na matokeo mangapi?
Matatu. Kuna kushinda, kuna draw, kuna sare, kuna kufungwa.
Moja. Ehe. Ehe. Kuna na sare, draw na nini?
Kuna na kufungwa.
Sikilizeni bwana. Kasema yeye kuna draw, kuna sare na kufungwa. Yeye ndo kasema hivyo. Hayo mengine baki nayo nyie. Nyie mmepata nini Simba leo?
Tumefungwa.
Mmefungwa. Sasa kwa nini ukubali?
Ndio. Sikubali, Simba ni nzuri.
Sasa Simba nzuri kwa nini sifungwe? Kwani uko nyuma simshafungwa michezo miwili, huu wa leo watatu?
Hebu tuongee sisi.
Kwa nini unataka azungumze? Habari ya wewe?
Salama, habari za leo.
Kwema, unaitwaje?
Naitwa Laston Benson Mwakasagule AAA Van Damme.
Sasa Van Damme bwana, leo sasa imekuwaje wajela jela bwana? Mmewaachia alama zote tatu.
Kama ulivyoongea mara ya kwanza na huyu aliyekuwa anahojiwa hapa, kuna matokeo matatu. Mimi sipo kwenye matokeo ya leo.
Wewe upo kwenye nini?
Mimi nipo kwenye sasa kwenye timu yangu kwamba ligi tuko mwishoni, nadhani ndio inaisha.
Mmebakisha mchezo mmoja tu.
Sawa, ndio mwe. Cha msingi tunataka usajili sasa uwe wa uhakika, kwa sababu Simba kama Simba kuna wachezaji viwango ni vidogo kuliko Simba ilivyo.
Wewe kama nani pale? Mbona watu wanaupiga mwingi?
Hatujaupiga mwingi sisi leo, hatujaona mpira hapa leo. Leo tumeona kama ni mazoezi.
Wewe kama mchezaji gani unaona Simba yani haimfai mchezaji gani?
Ni kama mimi ninavyo, pana Lwanga pale, pana Lwanga, yes.
Pana nani? Tadeo Lwanga.
Kagere naye ijapo ametupa, yes.
MK14 pia. Una na magoli mangapi mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo nadhani saba.
Wewe yani hajakutosha mwana.
Kinachotakiwa sisi Simba tujipange. Tunachojipanga si kwa ajili ya mechi za humu ndani, tujipange kwenda huko klabu bingwa.
Sasa kwa nini sio na hapa ndani?
Hapa ndani ndio hivyo, tayari ligi imeshaisha. Imeisha ligi, tumekosa kombe.
Kwa msimu ujao.
Kwa hiyo kwa msimu wa ina maana tutajipanga kwa ajili ya mwakani na ligi ya huko nje. Ndio tunachojipanga kwa sasa hivi. Ndio.
Na mtani kachukua jana kombe lake.
Mtani wetu mwacha achukue, kwa sababu sisi bado ni matajiri tu. Simba ni matajiri. Kwa hiyo yeye jana amekula pilau, lakini sisi pilau ni sawa chakula cha kawaida.
Basi umeliona?
Nimeliona.
Zuri eh?
Ni nzuri kinoma.
Basi la Yanga zuri kinoma.
Nzuri kinoma.
Lile la ubingwa. Unatamani na wewe mngepanda lile.
Sisi kama basi lile ambao wanalo wenyewe. Nadhani na sisi ambalo tunalo havipishani.
Lakini lao umekubali, umesema lao zuri kinoma.
Havipishani.
Sawa bwana, kila la heri. Sasa umekaa huko vipi? Njoo kwa hapa. Sasa tupeane nafasi kidogo. Mambo?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Evans, twende kazi. Mmeacha alama zote tatu kwa wajelajela.
Mpira ni matokeo matatu. Kuna kufungwa, kusale na kushinda. Kwa leo tunakubali tumefungwa. Tusilaumu sana na wenzetu zamu yao wamechukua. Tunamshukuru Mungu, wachezaji wako salama, tujipange mwakani. Mimi langu ni hiyo.
Safi sana, mimi nimependa. Mbona kama una wasiwasi? Mambo?
Sina wasiwasi.
Unaitwa nani?
Naitwa Jafet Baraka.
Sasa mbona umenuna kunjua sura kidogo tuonge poa?
Sasa tumefungwa, sasa tunachekaje watu tumefungwa? Lazima
Kwani mpira una matokeo mangapi bro?
Matatu.
Sasa wewe kwa nini utake yaani unataka ushinde kila siku wenzio? Kukiliwa kwa kungu na kwa mwali nako.
Hapana, sio kushinda kila siku. Ili mechi itakiwa tushinde.
Wanasema kukiliwa kwa kungu na kwa mwali pia kuliwe. Sasa wewe unataka kila siku wewe ndio uwe unashinda tu.
Ili mechi itakiwa tushinde.
Kwa nini?
Yaani itakiwa tushinde lakini kwa sababu mara ya kwanza tumekuja tumepigwa na Mbeya City. Tumekuja tena na Prison tunapigwa. Kwa hiyo itakiwa baada ya kufuta machozi ya Mbeya City inabidi tufungwe tushinde. Sasa tumepigwa sasa tuhuzunike.
Sasa ndio mjipange.
Tunajipanga mechi inayokuja.
Uko vizuri?
I'm okay.
Unaitwa nani?
Ruud van Nistelrooy.
Kutoka wapi wewe mwenzangu hapa Mbeya?
Mbalizi, tawi la Mbalizi.
Ah, kutoka Mbalizi umekuja.
Yap.
Nguo sio nzito ya sasa hivi.
Yaani ni pesi, yani naipenda Simba kupita.
Imeandikwaje hii?
Eh?
Hebu niwekee vizuri nisome. Eh? Hapa wapi? Sasa hapa hii imegeuzwa nani? Hapa jamani, hapa wapi? Hapa juu pameandikwaje?
Geuka, geuka hapa, soma hapa.
Hebu hapa imeandikwa Simba Sport Club eh? Mnyama, afu namuona Simba yuko hapa, yuko vizuri. Sasa mimi nilitaka hapa mgongoni nione pameandikwaje. Wewe mwenyewe pamefutika sio imefutika futika imeandikwaje?
Meddie Kagere, I love you.
Au unampenda Meddie Kagere?
I love you Meddie Kagere.
Kwa nini?
Yaani napenda Meddie Kagere kwa akiliona lango anachomeka. Ndio maana napenda Meddie Kagere.
Mbona leo lakini umeangalia mpira leo au hujaangalia?
Nimeingia humo ndani sawa. Au nikupe kadi?
Au unayo kadi yako au usinipe. Hiyo si umeshaitumia huko ndani fresh tu.
Okay. Okay, yeah, okay. So nimekubali tumefungwa ni kweli.
Matokeo umeyaona fresh.
Lakini mimi Simba damu.
Wala uhami yani.
Yaani siwezi kuhama na mi msako mkali tawi la Mbalizi. Mimi natoka Mbalizi.
Sako mkali, yani mnasaka matokeo au mnasaka nini?
Da, tukifika da kule tunaenda muda wote da, tunarudi. Mimi sijakosa.
Hujawahi kukosa na wala hujali.
Muulize Ahmed Ally ni story ni nani? Muulize Ahmed Ally msemaji wa Simba.
Sasa mimi nataka sasa Prison wamewazidi wapi Wajelajela leo wamewazidi wapi?
Sasa sikiza. Sisi tuko Mbeya. Simba iko Dar, si ndio? Kwa hiyo Simba
Nyinyi wakina nani sasa? Wewe naye Prison maana sasa hivi ushajivua usimba au?
siwezi, yani Simba naipenda.
Sasa ulivyosema kwamba nyinyi mko hapa Simba iko da. Unamaanisha nini sasa? Si Prison huko ndo uwanja wa nyumbani wametumia huo?
Simba mimi naipenda. Ila Tanzania Prison ya Mbeya, sawa? Ila siwezi kusema kwamba Tanzania Prison ishuke daraja.
Kwa hiyo umefurahi Prison kuwafunga Simba?
Piga.
Wao sema umefurahi Prison kuwafunga Simba leo?
Yaani haina shida. Haina, tumewabeba.
No problem.
No problem. No problem. No problem.
Kwa safi tu. Ama mapendelea haya, asante. Dada njoo kwanza kwa hapa. Na nyinyi mnakubaliana na kaka kwamba hapa yeye kakubali na kafurahi tu Prison kuwafunga Simba, no problem. Yaani hakuna shida, hakuna tatizo.
Yaani hakuna shida, tumewapendelea kwa mfano. Kwa sababu gani? Tumeamua sisi ni timu kubwa. Timu ya kimataifa.
Timu kubwa ndio inakubali kufungwa.
Hamna shida, kwa sababu gani? Tumewaonea huruma. Umeona eh? Tumewaonea huruma. Ndio maana tumewaachia tu, tumewapa hili. Umeona kwa mfano yani. Sisi ni Simba, tubabaiki na timu ndogo ndogo kama hizi.
Jamani.
Hii ni timu ndogo.
Bonge la goli eh.
Oyo! Nachezea wewe Simba.
Sasa hebu subiri shoga yangu. Hapana chezea Simba au sio?
Ngoja ngoja.
Hapana chezea. Njoo sasa hapa. Ah, njoo shoga yangu. Kakimbia shoga yangu yule. Anasema kwamba nyewe mnaikubali Simba. Naona unaikubali Simba eh?
Naikubali Simba sana tu.
Sana. Tena umependeza na uzi mpya fresh kabisa.
Safi.
Sasa mtani leo ana sherehe huko.
Awe na sherehe, sisi tumeamua tu kuwapa. Hilo tumeamua kuwabeba nani? Prison ili upande daraja, kwa sababu Prison ilikuwa ya mwisho daraja. Tumeamua tuwape. Tumeamua kuwapa Prison.
Prison. Mmewapa wapi na mmefungwa jamani?
Beba.
Sasa kwa nini Simba nyewe mkubali kufungwa? Yaani unasema mmewapa vipi?
Hatukubali kufungwa, lakini tumeamua kuwabeba Prison kwa sababu ilikuwa ya mwisho. Katika sasa angalau amesonga mbele pointi.
Sisi tunaweza dada, maliza, sisi tunaweza.
Alikuwa wa mwisho, sisi tunaweza. Tungeamua kufunga tungewafunga, lakini tumeamua kuwabeba. Simba oye!
Sasa shogangu njoo basi kwa hapa.
Ehe.
Uko vizuri. Unaonekana unafuatilia kweli.
Niko vizuri.
Uko mitaani kawaida eh?
Nafuatilia.
Hajanitisha kawaida, chama langu lile. Na tumefanya yote haya Simba, Prison nyenyuke. Sisi tunaweza.
Kwa nini Simba nyewe mkubali kama kweli Prison waliwazidi? Mnasema mmewaachia.
Kutuzidi kweli. Umeona tumefanya sabu ngapi? Si moja.
Kwani kuna tatizo gani?
Sisi tunaweza, ndio maana tumepiga sabu moja.
Kwa Prison mmewaachia ili wasishuke.
Tumewaachia wasishuke. Uongo uzi.
Wao hawajacheza mpira mwingi.
Prison, na ni kweli jamani, ongea hata mwenyewe.
Au wamecheza bwana. Mbona mimi naona wamecheza vizuri tu.
Wamecheza Prison. Simba tuko vizuri. Simba tuko vizuri. Kwanza leo tumekiwasha, Yanga wenyewe wameogopa.
Wameogopa kati wao wanakiwasha huko saa hizi.
Wakina Yanga.
Wewe Yanga wewe unakiwasha, unapita huko na kombe unaambiwa. Wamepita mpaka mitaa Msimbazi unaambiwa wako hivi tu muda wote.
Pendi lile kombe lilikuwa ni
Pendi, mngepewa mngelikataa.
Nani anayetambulisha?
Kombe baya, mwambie kombe baya.
Nani anayetambulisha huko mjini? Simba hii chama, bila Simba Yanga wasingejulikana.
Jamani.
Kweli. Huo ndio uhalisia.
Yanga nao si mbona timu kubwa na wanafanya vizuri.
Kubwa baada ikitoka Simba ndo Yanga anafuata.
Wewe waambie
Unataka kusemaje?
Napenda Simba jamani, shabikieni Simba.
Wale sikalia
Simba chama letu, kila mtu anapenda Simba. Wazee ndo wanashabikia Yanga. Simba.
Sasa unasema Simba ya vijana, sasa mbona wanaambia kwamba nyewe mna wazee wengi kweli pale?
Hatuna wazee wala nini. Nenda Yanga uone, hadi vikongo wako Yanga, lakini ni vijana.
wanacheza Kina nani pale Simba, nani Yanga, nani wazee pale?
Wengi tu.
Kama nani?
Wengi tu.
Kama nani?
Ukiingia hapa washabiki wa Simba.
Kama nani?
Washabiki wa Simba sisi ni vijana. Ingia kwa mbona tumemuuzia, tumewapa Manula bure. Wa nini sisi?
Mmewapa Manula?
Bure tu. Alikuwa mshabiki wa Simba sasa akaenda Yanga. Unajua sisi Simba bado tupo juu. Naipenda Simba katika
Manula gani sasa? Mbona kama unanichanganya?
Huyu Haji Manula huyu Manara.
Manara.
Jamani, jamani. Mbona mambo mazito?
Usiogope kaka.
Washabiki wa Simba
Njoo kwa hapa sasa. Sogea kwa hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dewa ule aka Mayele.
Mayele huyo. Bwana wewe.
Mimi mwenye hamna kazi yangu mwenyewe. Mimi ni teacher by profession, I'm a teacher.
Unafundisha somo gani mwenzangu?
Mimi nafundisha hesabu, nafundisha sayansi, nafundisha uraia, mambo ya sensa. Mambo ya sensa naiweza, mambo ya calculation, mambo ya kuchanganya kwenye chemical naiweza pia.
Uko vizuri bwana.
Ila ndio maana pale Yanga ndio maana kuna wachezaji wanaoweza kuchanganya chemical, wanaweza kupiga hesabu, wanaweza wanaweka mpira chini.
Kama kina nani hao wanaanza kuchanganya hiyo chemical usema hapo?
Chemical. Mayele ndo namba moja.
Anachanganya chemical.
Alafu wa pia anafuatia yule mtoto anaitwa hadi yule mguu chemba akasema jamani mimi anadaiwa huko eti mali asili wametoa kwamba ameua nini?
Kaua nini?
Kaua kule anadai eti mali asili kule. Kama anadaiwa kwamba ameua nani?
Sogea hapa uonekane.
Sasa bwana mtani kafungwa leo hapa. Alama zote tatu kapokonywa.
Amefungwa na mzee yule nani?
Nani?
Asukile Benjamin. Mzee yule babu.
Asukile kwani ni mzee yule?
Tukana.
Mimi nilikuwa nacheza naye, mimi mwenyewe I'm a player.
Wewe umecheza na Asukile?
Uwanja huo wa Sokoine. Anaingia bure. Huyu ni huyu. Unaongea na meneja ambaye kwamba uwanja huu anaingia gabu.
I'm a player. Hapo anafunga na babu.
Matuza anatukana sasa.
Benjamin Usaka sasa hiyo anaambia
atukani bwana.
I've got 40 years.
Wewe na Asukile.
Benjamin Asukile wewe.
Sasa unawaambia nini mtani Simba leo hapa amepoteza alama tatu?
Leo umeloa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe.
Wewe wewe.
Wow.